Sasa naelekea kaunti ya Narok, nampata anaitwa Sankok. Wapi makofi ya Sankok? Asante,
Watu wa Kericho hamjambo? Hamjambo? Tulikuja hapa Kapkatet 2017, tukaenda Afraha Stadium. Uhuru Kenyatta akasema yake 10 na ya Ruto 10, na ndiyo akasema hana deni ya mtu. Mimi nataka kumweleza kweli, hauna deni ya mtu, kwa sababu wakati ulisema 10 yako na 10 ya Ruto, ulivunja magoti mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya halaiki ya wananchi na mbele ya mapastors na mabishop. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta, rais wetu, uko na deni ya Mwenyezi Mungu. Tumekuachia Mwenyezi Mungu, tumekuachia Mwenyezi Mungu. Ya pili, Kapkatet mko sawa? Sisi tunaona ya kwamba wakati wa kuapisha William Ruto, Nyayo Stadium ni kidogo, Kasarani ni kidogo. Kwa hivyo sisi tukiwa Narok tumesema tutaapisha William Ruto Kidong Ranch, ndio itatosha wananchi kumwapisha William Ruto. Na Your Excellency, baada ya kukuapisha ukiwa na Rigathi Gachagua, tafadhali hiyo shamba ya Kidong Ranch 98,000 acres ndio itatosha watu, na ni shamba ambao Wamaasai walinyang'anya kwa njia ya kihimla na kidhuluma. Ukishakula Biblia, ambia wanajeshi, kwa sababu utakuwa commander in chief of all armed forces, watusaidie kuchunga ng'ombe ndani ya hiyo shamba irudishiwe Wamaasai. Ya mwisho, wangapi wako tayari kupeleka ule mzee wa kitendawili nyumbani? Ni wangapi? Nikisema Raila mseme Bondo. Raila, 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 William Ruto, William Ruto. Asanteni sana na Mungu awabariki. Aha.
asante. Ati Asla anaenda wapi? Lowole we ndiano kimoche kebe kaunti nebo Bomet kenyor women rep nominee.